Help! Help! Help me! Help!
Oh yeah. Leo inakuletea dobwana ili hapa ambalo linamhusu jamaa mmoja hivi ambaye anapambana na ndege wa kichawi ambaye anaangamiza maisha ya watu kila kukicha. Here we go. Movie inaanza inatuonyesha huyo hapa jamaa ambaye anaitwa Danieli. Amekuja pandezi hapo kuangalia eneo lake ambalo kalinunua hivi karibuni. Anataka kuanzisha kilimo cha mboga mboga na matunda. Na hii hapa sio mara yake ya kwanza kufika katika hili hapa eneo. Ni mara ya nne sasa. Akiwa hapo anashangaa kuona kuna kibanda eneo hili. Na wakati hapo mara ya kwanza hajawahi kukiona kabisa hiki hapa kibanda. Akabaki anashangaa tu kwamba hiki hapa ni kitu gani tena? Baada ya kukisogelea hiki hapa kibanda akawa anasikia sauti za ndege zinatoka ndani ya hiki hapa kibanda. Akajua oh, inawezekana kuna viumbe humu ndani ya hiki hapa kibanda. Akachukua mkate na kuweka juu ya hiki hapa kibanda ili kama ndege wakitoka basi waweze kula. Na pembeni yake kulikuwa kuna bango ambalo limeandikwa "Don't feed the birds", likimaanisha kwamba usiwapatie chakula au kuwalisha hapa ndege. Lakini yeye hakuweza kuiona hapa maandishi kwa sababu alikuwa amegeukia upande mwingine. Ndio hivyo tena. Jamaa huyo akaondoka zake. Huyo hapa ndege ambaye yupo kwenye hiki hapa kibanda akawa anampiga jicho fulani hivi jamaa. Anamtamani ile mbaya mbovu, anaushwa na damu. Jamaa akajipakia kwenye gari na kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwake. Ana vibe ile mbaya. Unaweza ukasema amevimbiwa gongo eti. Ana amani moyoni, anaga stress. Lengo la maisha siku zote ni kuwa na furaha ya kweli. Na ndio maana huwaga tunahangaika sana kuweza kuitafuta furaha ili tuweze kuipata. Na hiyo hapo yote kwa sababu najua kwamba huzuni huwaga inajileta yenyewe tu, wala haihitaji kuitafuta. Ili anaangalia kwenye side mirror. Anaona kuna lindege limekaa siti ya nyuma linamkodolea tu mimacho. Papo kwa papo akafunga breki. Anageuka nyuma kuangalia kwenye siti ya nyuma aone kitu. Eh? Anashangaa nini hiki? Mbona sasa hivi hapa nimeona kama kuna kitu huku nyuma, lakini natazama sioni chochote kile. Hii ni maajabu, ni maajabu, hii ni maajabu. Hajajua kama ile hapa lindege ambalo kaliona kupitia side mirror ndo lile ambalo mdaula lilipatia ule pale mkate, na sasa limeanza kumfuatilia. Yeye akajua labda itakuwa tu ni wenge lake, lakini hakuna chochote kile ambacho kakiona. Akawasha gari lake na kuendelea na safari kama kawaida. Kitu ambacho jamaa akijua ni kwamba huyo hapa ndege ambaye anamfuatilia ndo yule ndege ambaye alikuwa amefungwa kwenye kile pale kibanda ambacho mdaula alimpatia chakula. Na aliwekwa mle kwenye kile pale kibanda kwa ajili ya kutumikia adhabu ili aweze kufa na njaa. Na ndio maana kulikuwa kuna bango ambalo linasema "Don't feed the birds", yaani kwamba uruhusiwi mtu yoyote yule kukipatia chakula kile pale kindege. Walikuwa wanataka kiweze kufa na njaa. Ni kwa sababu kimesababisha maisha ya watu wengi sana kuweza kuteketea. Jamaa kufika tu nyumbani akafikia kula mikate. Anapenda mikate kuliko chakula chochote kile katika maisha yake. Huyu hapa jamani, nikafananisha na wale Wasukuma ambao wanapenda kula mabade kuliko hata wale nyama. Yaani ukitaka Msukuma uweze kufurahi na kuenjoy, basi akifika tu kwako mkaribishe kula mabade. Au kwa lugha nyingine unaweza kusema mapalage au matobolwa. Hapo atakuwa nawe ni wa maana sana. Lakini sio anafika tunaanza kumpatia manyama, sio makuku manini, unahisi labda anaweza kaenjoy. Hapana, kwa Msukuma hiyo hapo ni tofauti kabisa. Wakifika mpatie mabade pamoja na maziwa ama chai ya maziwa. Akiwa zake hapa ametulia na kula mikate, mara lile pale lindege likaja likapalamia dirisha na kuanguka ti. Anafungua mlango ili angalie pale lindege ambapo limeangukia, lakini anashangaa kwamba haoni chochote kile, wakati aliona kabisa kwamba limeangukia pale chini kwenye dirisha. Anarudi ndani ili endelee kula mikate, anashangaa pale kwenye kisosi hakuna mkate hata mmoja. Ndege tayari imeshapita nayo mikate yote. Kinachomchanganya anajiuliza kwamba huyo hapa ndege kapitia wapi na wakati madirisha pamoja na mlango alikuwa amefungwa. Da, kweli uchawi upo. Jamaa yupo Ulaya, lakini unaweza kusema kama vile yuko Sumbawanga kwa sababu hakuna tofauti yote ile kati ya Ulaya na Sumbawanga. Kote ni mauzauza tu, mtindo mmoja. Lindege limekula mikate limevimbiwa, afu linajifanya kama vile eti linamuonea aibu jamaa. Akalifungulia mlango likatoka. Midai hapa usiku akiwa amelala akawa anasikia kuna sauti za kiumbe cha ajabu huko nje kinapiga piga makelele. Basi akaamua kutoka ili aangalie kwamba ni kitu gani hicho ambacho kinamletea manjongonjongo. Anatoka kuangalia na shangaa kuona kile pale kibanda cha lile lindege kimesogea mpaka kwenye uwanja wake. Da, hii ni balaa. Pamoja na lile pale bango ambalo limeandikwa "Don't feed the birds", likimaanisha usimpatie chakula huyo hapa ndege. Lakini pia yule pale naye ndege alikuwepo pembeni hapo hapo ametulia tu. Jamaa anashtuka kutoka usingizini, kumbe ilikuwa ni ndoto tu. Akainuka na kwenda kuchungulia dirishani ili athibitishe, je, kile kitu ambacho amekiona ilikuwa ni ndoto ama ni uhalisia? Jamaa amini hiki ambacho anakiona kwa macho yake. Ile pale ndoto ambayo alikuwa ameiota kweli imekuwa katika hali ya uhalisia. Kile kibanda ambacho alikuwa amekiota katika ndoto kweli anakiona mbele ya macho yake. Kile kipo pale uwanjani. Mbombo ni ngafu. Hii kweli ni balaa. Jamaa akapagawa na kwanza kutukana matusi, anasema kaa mbali nami wewe kiumbe. Chonde chonde nitakupiga makonde. Au unahisi mimi ni kibonde?
Ngoja nitoke nje nikufanyie mautundu, nikupige nyundo utoke nundu, uwe na mwonekano mbaya kama kijana kutoka Kishimundu. Akabeba nyundo na kuanza kukisogelea kile pale kibanda, akapiga nyundo juu ya kibanda, damu zikaanza kutoka. Hii hapa inaashiria kwamba kiumbe kimepatwa na hii hapa nyundo kwenye medulla oblongata. Lindege likaanguka ti chini. Yesi akajua kwamba tayari ameshamaliza kazi. Kumbe wewe, kumbe lindege lijafa bado lipo hai, likaanguka na kuanza kupambana na jamaa. Lipata shika nguo kuchanika. Mambo ni vululu vululu. Ambaye atazubaa tu hapa basi ndo ambaye atapoteza maisha. Lakini ukiwa ngangali utashinda. Ndege lina nguvu, unaweza ukasema kama vile limevimbiwa maparachichi ya tukuyu. Jamaa baada ya kuona anaishiwa pawa akaokota nyundo na kulitandika likindege kwenye kichwa ti. Akaenda kuchukua kidumu cha petroli akamwagia kibanda na kupiga kiberiti. Kibanda kikawa kinateketea na moto. Na nguvu zote ambazo lile pale kindege liko nazo zinatokana na hiki hapa kibanda. Kwa hiyo kadri ambavyo kibanda kilikuwa kinaungua ndivyo ambavyo na lindege likawa linateketea vile vile. Na hii hapa ndio ikawa salama ya jamaa, lakini pia ndio ikawa mwisho wa maisha ili hapa lindege. Kama jamaa asingetumia hii hapa akili ya kuweza kuteketeza hiki hapa kibanda, basi maisha yake yangekuwa matatani sana. Huenda saizi angekuwa tayari ameshadanjuka. Hii hapa movie inatukumbusha kuwa makini kwenye vile vitu ambavyo tunavipuuza kwa sababu ni vidogo vidogo, bila kujua kwamba baadaye vinaweza kutuletea shida au madhara. Na hapa ndio mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa ambalo linaitwa Monster Pets. Ciao.